Hamjambo na karibuni. Leo tutajifundisha kuhusu ngeli ya awa. Nyingi ya nomino katika ngeli ya awa huanza na m katika umoja na wa katika wingi. Tazama maneno haya: mvulana, msichana, mtoto, mtu, mwanafunzi. Ukitaka kuweka maneno haya katika wingi itakuwa wavulana, wasichana, watoto, watu na wanafunzi. Ngeli hii inajumlisha majina ya viumbe vyote vyenye uhai ambavyo huzaliwa au kuanguliwa na kufa. Tutazame mfano, mvulana. Mvulana hapa ni binadamu. Pia msichana ni binadamu, mtoto, mtu, mwanafunzi wote ni binadamu. Pia wanyama wote na ndege na viumbe vya majini kama samaki, nyangumi na papa. Tukiendelea, tazama nambari ya kwanza. Wewe unaona nini? Hawa ni nani? Unafikiri wanatoka wapi? Hebu kisia kisha uniambie. Tukiendelea, tazama nambari ya pili. Huyu ni Juma na Ruthu. Juma na Ruthu wanatoka Kenya. Juma ni mvulana na Ruthu ni msichana. Wao ni wanafunzi. Tukiendelea, ningependa uangalie nambari ya tatu kisha ujibu maswali hayo. Rafiki yako anaitwa nani? Yeye anatoka wapi? Yeye anaishi wapi? Niandikie hapo katika sehemu ya maoni. Na kama una rafiki wengi, niandikie pia una rafiki wengi. Tukiendelea, tazama watu hawa. Picha ya kwanza, mvulana, msichana, mwanaume, mwanamke na mzee. Watu hawa wako katika ngeli ya awa. Tazama zoezi ndogo hapa. Watu hawa, jaza pengo, mvula, malizia, kisha uniandikie majibu yako katika sehemu ya maoni. Tukiendelea, tazama viashiria na watu hawa. Ya kwanza, huyu ni mvulana, huyu ni Juma. Huyu ni msichana, huyu ni Ruthu. Huyu ni mwanaume, huyu ni Yohana. Huyu ni mwanamke na huyu ni Ana. Tazama wingi. Hawa ni wavulana, hawa ni Juma na Jona. Hawa ni wasichana, hawa ni Ruthu na Rita. Hawa ni wanaume, hawa ni Yohana na Yusufu. Hawa ni wanawake, hawa ni Ana na Rehema. Kama umeelewa jinsi ya kuandika wingi, tufanye zoezi. Mfano, mzee, wazee. Mfinyanzi, wafinyanzi. Niandikie majibu yote ya nomino hizi. Tukiendelea katika ngeli ya awa, tumesema kuwa a inatumika mwanzoni mwa kitenzi katika umoja na katika wingi wa inaongezwa mwanzoni mwa kitenzi. Tazama mfano huu. Yeye anatoka Kenya, wingi wake utakuwa wao wanatoka Kenya. Tazama umoja, anatoka, wingi wanatoka, ndio maana ni ngeli ya awa. Tazama mfano mwingine. Mwanafunzi anaishi Nairobi. Mwanafunzi anaishi Nairobi. Wingi wake utakuwa wanafunzi wanaishi Nairobi. Tukiendelea, tazama picha hii. Je, unafikiri huyu ni nani? Haya, tusome kifungu ili tumuelewe ni nani. Huyu ni paka. Paka huyu anaitwa Tea. Tea ni wa rangi nyeupe. Tea anapenda kulala sebuleni na kunywa maziwa. Tea analia miau, miau, miau. Haya, kama umeelewa kifungu hiki, ningependa tufanye zoezi. Paka anaitwa nani? Yeye ni wa rangi gani? Tea anapenda kulala wapi? Na Tea analia vipi? Aha, kama umeelewa kila kitu, ningependa uniandikie majibu yako katika sehemu ya maoni, kisha nitasahihisha baadaye. Asante sana kwa kujiunga na Mariana, tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.